E bwana so kinyonge, tunarudi nyuma kidogo kumuonyesha babake Shirin jinsi gani kwamba kabla mke wake hajafariki maisha yao yalikuweje na mambo yalikuwaje. So leo hii hapa inamuonyesha kumbukumbu zake kwamba jinsi alivyokuwa mpaka siku alivyomvisha pete mke wake na akawa mchumba wake, na siku ya kwanza hiyo hiyo kuwa wote wapenzi ili kufanya harakati za kuoana. Ile kama unavyomuona kwamba anavisha pete kwamba bidada alipatwa na butwaa kubwa sana baada ya mwamba kumuonyesha pete ya uchumba leo hii ili wafunge ndoa wote kwa pamoja. Furaha, machozi ya furaha yalimdondoka na mambo kibao yazidi ya furaha yalimdondoka, na akanyosha mkono ili amvishe hiyo pete na wakakumbatiana kwa furaha zaidi. So kwa upande wa pili inamuonyesha kwamba Shirin alivyopiga magoti pale, akaja driver wake akawanyanyua wote kwa pamoja na kumsema sana yule engineer wa kina D General, na moja kwa moja engineer kule akaenda kutengeneza gari. Upande wa pili hapa Shirin akiwa anazidi kupiga story na wale washikaji, piga story pale kutambulishana, huyu anaitwa D General, huyu hapa mwingine, akapeana pale mkono wa furaha zaidi. Washikaji walibutana butwaa sana kupewa mkono na bidada mzuri kama huyu hapa. Na huyu hapa je, jina lake nani? Akamwambia mimi naitwa Edo Boy. Edo Boy. Huyu mshikaji hapa jina lake ni Edo Boy. Huyu mshikaji mwingine hapo, mshikaji huwa anapenda sana mahindi. Yaani hakuna kitu ambacho anachokipenda kama mahindi yani. Yaani anashindwa hata paka kujitambulisha jina lake vizuri kwa sababu ya mahindi. Mwamba akawa mahindi vibaya mno, anakumpa mkono. Sasa akaona hata kupewa mkono, akasema, nitupe muhindi kweli kwa ajili ya mkono kipindi na upenda muhindi wangu. Sasa Edo Boy akaangalia, akaona mbona vitu sivielewi hapa. Huyu hataki mkono, akamtupa muhindi wake chini. Sasa alimind vibaya mno, unatupa muhindi wangu, unatupa muhindi wangu, unatupa muhindi wangu. Bidada akawa anafurahi sana vituko vya washikaji. Kijana yule akaangalia, akaona, wewe mbona unataka pia na ugomvi kweli? Engineer huko akageuka, nyinyi acheni kelele. Kijana yule akasogea kwa mbele kidogo kwenda kufuata kitu hivi. Bidada akawa anafurahi tu, yani anapenda sana ucheshi wao na vituko vyao. Huku upande wa pili General alienda kuchukua muhindi mwingine ili amkabidhi huyu hapa ili ugomvi wao uende kuisha. So akamkabidhi, akamwambia shika bana muhindi wako, shika. Mshikaji hapa akapokea muhindi wake. Dada alicheka vibaya mno kwamba anafurahi kwamba mshikaji anapenda muhindi kupita kitu chochote yani katika maisha yake. Edo Boy akazidi kumtolea maneno, kwa ajili ya muhindi tu na ni mahindi. Upande wa pili gari ikawa imeshakaa sawa pale, na engineer wao washikaji akawa anawaambia kwamba gari hii ishakaa sawa na mambo yote yatakuwa fresh, huku akiwa anamuita binti hiyo waendelee na safari yao kwenda shule. Wakawa wameagana pale, mambo mengine yote fresh, wakamwaga pale bidada na furaha tele. So kunaendelea na kumbukumbu za mwamba huyu baada ya kupeana pete za uchumba na yule mke wake. So akarudi nyumbani, furaha zikazidi kuendelea, maisha mazuri. So unajua tayari washavalishana pete za uchumba, yani furaha ilikuwa so ya kifani. Wako zao nyumbani, yani anampeleka geto kwake ambacho walipopanga mwamba huyu hapa, wanakunywa bia za kutosha, kula bata, yani full raha tu, yani kumbukumbu ambazo mshikaji zinamtesa vibaya mno akilini mwake. Kwa upande wa pili tunamuonyesha bidada akashatoka zake shuleni, sasa ameshafika shule. Rafiki yake yule pale aitwa Tracy akamshtua, vipi kama kawaida. Kaendelea pale kupiga mastori yao nini, ile kumkuta rafiki yake ana furaha zaidi. Akatokea kwa nyuma mshikaji wao mwanae rafiki yao, akawapiga pale stori za kutosha nini, yani ile ni furaha tu. Hey, vipi leo kuhusu ile swaga zetu tunatoka naenda hapo? Akapiga ile style yao wenyewe, akaipiga vizuri kabisa, akaendelea pale kwa furaha, yani unajua tena mambo ya dancing anawakumbusha na mambo mengine kibao. Akaendelea pale kupeana mikono nini na masuala ya kuagana. Mshikaji huyo akamwaga Shirin huku akiwa anamsubiri. Ili kuendelea kupata recap za movie zote bora, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment aje kumfuata. So kwa upande wa pili kumbukumbu zinatuonyesha mwamba sasa siku hiyo anampeleka sasa mke wake katika site ya nyumba yake mpya ambayo anaijenga. Bidada akafurahi vibaya mno kwamba mshikaji kumbe ana site anahitaji kujenga nyumba yake hiyo, nyumba atakuja kuishi wote yeye na mke wake. Bidada wazidi wakawashtua washikaji hao. Washikaji wako zao busy tu wanapiga zao kazi. Si unajua site, huku mshikaji akiwa anamwambia kuna vitu vingi zaidi atakuja kuvifanya katika nyumba yetu hii, akamkumbatia kwa furaha zaidi. Mshikaji anaonekana anaishika picha, analia sana kuikumbuka mke wake jinsi gani alivyofanya vitu vingi vya furaha. Mshikaji yani sio mtu wa kwenda kazini, sio mtu wa kwenda wapi, ni kulia tu na picha ya mke wake akimkumbuka, na kumbukumbu kama hizo zikiwa zinamtesa. Bidada akarudi zake mida fulani, anarudi zake shuleni, anaingia ndani, ghafla akasikia kelele zinapigwa, yani baba yake anapiga sana kelele.
Na kushangaa kuna kitu gani kinachoendelea, mbona baba anapiga sana.